You're listening to East Africa's biggest podcast show, Swahili Radio. Stream, discover, share.
Ebana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, king of interviews. You already know, eh? Hii ni Swahili Radio ambayo inasimamiwa mchongo na Audiomack. Unaweza ukaenda katika iOS, katika Android, na pia unaweza ukaenda katika laptop computer ama desktop computer na ukaenda straight kwenye audiomack.com kusikiliza ngoma kali za Bongo Flava, ngoma kali za wasanii kibao Africa and all over the world. Leo kwenye Swahili Radio napiga story na one of the sickest female rapper kutoka TZ Tanzania, Goddess. I'm talking about Rosa Ree.
What's good?
Kizazi sana.
Safi kabisa bro.
Ushindi ni mwingi, right?
Kama kawa.
Feels good to see you.
You too bro.
Oh yeah, umewaka fulani nini kinyamwezi.
Thanks man, asante.
Style zako zinakuwa inspired na nini most of the time?
Mood.
Oh yeah?
Unajua huwezi ukaamka asubuhi alafu una mood fulani, sisikii kupaka makeup leo, najisikia kupiga miwani fulani. Of course that's how I'm gonna present myself. Lakini pia character yangu, kwa sababu you are what you eat, you are what you wear, you are how you feel. So for me inaendaga na mood, how I feel, lakini pia the general vibe of the day.
Oh yeah?
Yeah.
Kuna siku ishawahi kutokea labda unataka kutoka alafu ikabidi ubadilishe kitu ambacho umekivaa?
No, not really.
Oh yeah?
For me, yani, not unless hicho kitu nimeletewa na mtu na stylist wangu labda ameniletea kitu fulani alafu sijajisikia nacho.
Oh yeah.
Nataka kitu fulani kingine. Kwa sababu always of course kama wasanii unaweza ukawa na team ambao una ma makeup artists, stylists and all these people, lakini mimi I like to put Rosa Ree kwenye kitu changu ambacho nakifanya au nakivaa.
Oh yeah.
So yeah.
There was a time ulikuwa umesign deal kubwa sana na I think ni label some South Africa, na ukafanya ngoma na MT, and watu wengi walikuwa wanaona hatua ambayo umeipiga kwenye game ni kubwa sana, na eventually vitu kama vikawa havijaeleweka au havionekani tena zile project ambazo ulikuwa unazifanya and stuff like that.
Yeah.
What really happened?
You can't cage a beast. Yani mimi kuna sehemu nilifika nikaona kiukweli nitakuwa nawachelewesha watu wangu. Kwa sababu unajua pale ambapo upo na kampuni unakuwa under people.
Yeah.
So hata kile kipaji chako au kitu chako ambacho unataka kukipresent kwa watu kinaenda na plans za watu wengine, not plans zako au wants zako au wishes zako. So okay, that was one thing, lakini kulikuwa kuna issue nyingine ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye kampuni kama wao kama wao. So nikakaa nikaona okay, kwa sababu ya hizi mishe zao au issues zao ambazo wanazipitia, mimi nakuwa nachelewa kuweza kuwaletea fans wangu au watu wangu kitu ambacho wanatamani kukisikia kutoka kwa Rosa Ree.
Oh yeah.
So because of that nikakaa nao chini nikawaambia, listen, for me mziki wangu ndo ugali wangu, mziki wangu ndo maisha yangu. So siwezi nikawachelewesha mabosi wangu ambao wananitegemea. So tukaweka mambo sawa na yeah, I had to continue na michongo yangu ambao nilikuwa nafanya.
Oh yeah, kwa ndo wewe ndo ulibidi uquit, wewe ndo ulibidi uachane na hiyo deal.
Yeah, ilibidi ni wa approach. Unajua pale ambapo upo na watu katika contract, it's a two way thing.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ukiona kama hichi kitu kinakuwa kina ku slow down, lazima mkae mjadili, kwa sababu kulikuwa na vitu vingi kwenye mkataba ambavyo niliona kama vinacheleweshwa.
Yeah.
So kwa sababu ya hivyo vitu kucheleweshwa ambavyo mimi nilikuwa navitegemea na watu wangu pia nawachelewesha kuwapa muziki.
Na comment pia zilikuwa ni nyingi, like mashabiki ukikaa kimya mara nyingi wanataka urelease mziki and stuff like that.
Exactly. Yani sana, of course, yani mpaka leo na kesho.
Ilikuwa inakupa pressure pia hiyo.
Juzi tu nimeachia birthday a few weeks ago, like 1 or 2 weeks ago, lakini sasa hivi watu wananiambia vipi mziki mpya, you know?
Yeah.
So nikikaa miezi miwili mitatu inakuwa kama nachelewesha mchongo.
Yeah.
So nikaona yeah, niendelee na mambo yangu.
Oh yeah. But uko open kufanya kazi na label?
Kiukweli I don't know man, to be honest, kwa sababu as I told you, you can't cage a beast.
Oh yeah.
But another thing ni kwamba inategemea, kwa sababu katika biashara kuna makubaliano tofauti.
Yeah.
Unaweza mkakubaliana ambavyo nyie wote mnakuwa mna benefit in terms of kibiashara. Besides kibiashara pia mna benefit in terms of ile kazi ambayo mnafanya. So it depends na makubaliano ambayo naweza nikapata.
Alright.
Yeah.
Na moja kati ya kitu ambacho umeweza kufanikiwa kwenye game ni kuweza kuwa rapper wa kike ambaye umefanya poa sana, umefanya vizuri sana.
Yeah.
Na in terms of hata deals zinakuja kwako, unapata deals za influencer and stuff like that, unapata shows kubwa, unaendesha maisha yako.
Yeah. Kabisa.
Lakini I'll take you way back a little bit. Wakati unaingia kwenye game, watu walikuona huyu ni msichana tu, she can do rap music and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Na leo ni kama vile imekuwa the other way around, somehow some way kama umeprove hivi wrong. Zile comment kipindi kile zilikuwa zina ku affect, zilikuwa zina kuathiri, na mpaka leo hii unafanya poa kwenye industry na yale maneno ni kama umeyazima hivi.
Kiukweli unajua, I'll tell you one thing. This is why ngoma yangu ya kwanza ilikuwa very harsh, kwa sababu nilikuwa na pain sana moyoni. Unajua mimi I translate my emotions in my music.
Oh yeah?
Nawekaga hisia zangu kwenye mziki wangu all the time.
I like that. I like that.
Na ni kwa sababu growing up nilikuwaga sina confidence.
Oh yeah, at all?
Yeah, kabisa. Mimi nimepata confidence kwa sababu ya kuweza kuzungumza kupitia mziki wangu.
Oh yeah.
So that's why I chose hip hop. Hip hop is very real. It's very open.
Yeah.
Do you be yourself, you know?
Express yourself.
So express yourself, you know? So kupitia ule wimbo wangu wa kwanza unaweza ukasikia "One Time for the Mother", you know?
Yeah.
Because I was in pain, nilikuwa naumia, watu wananiambia wewe ni dem, wewe unataka kufanya hip hop, hip hop ni ya watu wagumu, ya wanaume. I'm like, no, but I can do this. Mi naweza nika challenge hata watu ambao nawajua hapo kwenye game miaka mingi.
Yeah.
I can challenge them, you understand?
Yeah.
So pale ambapo nilianza kurelease first my songs, people who were in the game ambao ni watu respectable wenyewe walikuwa like, okay, noma, you understand?
They reacted.
So I was grateful kwamba watu walini accept na wakaweza kunipa a chance au wakaweza kunipa nafasi kwenye ile meza ambao watu wote walikuwa nasema, ah, hii huku ni kwa wanaume tu. So wakanipa a chance, wakanipa sehemu kwenye hiyo meza wameita ya wanaume tu, wakampa Rosa Ree ambaye ni dem. So it made me feel like, okay, nimeweza kuwaonyesha hata mademu wengine ambao wana naysayers au wana watu ambao wanawapinga na kuwaambia we ni mwanamke tu, huwezi ukafanya hivi. Hizo fikra ambazo mwanamke amejengewa kwamba mwanamke unatakiwa ufanye vitu fulani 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 tu, zikaweza kuondoka in one way or another, especially kwenye angle ya hip hop.
Yeah.
So it makes me feel good, really.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Ulikuwa unazungumzia unakuwa harsh katika ngoma yako ya mwanzo, ngoma yako ya kwanza, though katika hiyo ngoma mama yako alipenda sana ile line ya like my house feel free hama, na ilionekana mule ndani kuna maneno makali sana, na most of the times watu wamekuwa wakikwambia kwamba unatumia maneno makali sana.
Hama. Yeah. Yeah.
Kwa nini imekuwa hivyo, like most of the times katika ngoma zako nyingi sana maneno yanakuwa ni makali sana?
I'm too real. Yaani mi niko honest sana, niko open sana na sipendi kufilter. Mara nyingi hata leo nimegombana sana na John, my manager.
Yeah. Yeah.
Ananiambia, "Rosa, kuna wimbo, kuna ngoma ambayo tunataka tutoe."
Oh yeah.
Kaambia, "Ah, inabidi kama upunguze hivi kidogo." Nikamwambia, "Hapana, sipunguzi, because I want people to feel."
And that's your brother, by the way, like your uncle.
Yeah, that's my yeah. Uncle John is my manager, lakini he's also he's like my dad, man.
Yeah. Lakini unaweza bado uka
Nikamchallenge, nikamwambia hapana. Kwa sababu gani? Nataka watu wahisi kile kitu ambacho nakihisi exactly the way it is. I don't want to filter. I don't want to hide from you. I'm not perfect. Mimi sio msafi.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, sometimes inafika sehemu ambayo nakasirika.
Yeah.
Sometimes nafurahi, sometimes nalia, sometimes nacheka.
Oh yeah.
So I want my fans, I want my people ambao wanaupokea mziki wangu, waupokee kama ulivyo, kama ninavyohisi kwenye moyo wangu.
Yeah.
So that's why I don't filter kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Most of the times ukiwa unaandaa ngoma, unaandaa ideas za ngoma and stuff like that. Ideas huwa zinatoka wapi?
Ideas zinatoka kwenye maisha yangu most of the time.
Yeah.
Maisha yangu, experiences zangu, experiences ambazo naziona kwa watu wengine, vitu ambavyo nakutana navyo, kwa sababu maisha ni safari.
Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza ukafika kituo fulani ukahisi kama nimejifunza kitu fulani. Kwa hiyo ngoja niweke kwenye mziki wangu, kwa sababu People say kwamba wasanii ni vioo vya jamii, lakini sisi pia ni sauti ya jamii. So pale ambapo una platform unaweza kuzungumza na watu wengi kwa mara moja, you need to make sure kwamba unazungumza kitu fulani ambacho kitawajenga au kitawaonyesha kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea katika jamii, either tuvipinge au tukubaliane navyo au tuende hivi, you understand?
Yeah.
So for me that's how I take sanaa yangu kama ni sehemu ya kuweza kufikisha message fulani kwa jamii. So nakuaga na nazungumza vitu ambavyo nimevipitia, vitu ambavyo nimejifunza au vitu ambavyo nime experience.
Oh yeah.
Yeah.
Na talking about music, mziki kwako wewe una maana gani?
Mziki kwangu ni nafasi, una nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Ni yani kwangu una maana gani? Kwanza mziki, music is everything, bro.
Oh yeah.
Music is my life.
Oh yeah.
Mziki ndo umeweza kunifanya mimi niwe hapa leo tunapiga story na LilOmmy, the king of interviews, half man half amazing.
Yeah.
You know, mziki ndo umenifanya niwe goddess.
Yeah.
Mziki ndo umenifanya mimi nikipanda stage watu wanapiga kelele. You know, it gives me goosebumps hata nikizungumzia.
Oh yeah.
You know, mziki ndo umenifanya leo hii mimi nina mabiashara yangu au nina maisha. Kwa hiyo mziki kwangu mimi una nafasi kubwa sana katika maisha yangu.
Change your life, yeah.
It changed my life in a big major way. Jana tu nimepost kitu nikasema sometime nahisi kama naota.
Oh yeah.
Kwa sababu juzi tu, just the other day, feels like just the other day, tulikuwa tunakaa kwenye kichumba ambacho kina kitanda tu ndani. Kitanda tu, hakitoshei kitu kingine chochote.
Just a single room.
Just a single room in a one bed, nakaa mimi, mama yangu and my two sisters. You understand?
Damn. Yeah.
And then after that, yani it's like you're from the ghetto, lakini now kwa sababu ya mziki umekuwa uplifted. So for me, music it means a lot to me.
Oh yeah.
Yeah, it's life.
Music is life to you. Kizazi sana.
Yeah.
And those are the things ambavyo unakuwa navyo proud kwenye music. Lakini pia niliona sort of a post on your IG na watu wengi walishuka comment pale, like I think ilikuwa ni kama mjengo unasimamia or something like that, sighting.
Yeah.
Mziki pia ndo umeweza kuleta vyote hivyo.
Yeah, man. Kabisa.
Oh yeah.
Mziki ndo umeleta kila kitu.
Yeah.
Mimi before mziki nilikuwa sina mjengo, nilikuwa sina biashara, nilikuwa sina biashara nyingine, nilikuwa sina jina, nilikuwa sina uwezo wa kuzungumza na watu, nilikuwa sina uwezo wa kuinfluence jamii, kwa sababu sasa hivi naweza nikasema kitu and then kikabadilisha life ya mtu mmoja au mwingine.
Oh yeah.
Nilikuwa na share stories za watu kwenye Instagram after releasing Satan the song, na watu wakawa wana share story na mimi, nikamwambia listen, mimi nimepitia kitu fulani fulani, just one experience, one short very small experience, lakini watu wakawa wana share na mimi, mimi pia nimepitia kitu fulani fulani fulani. Kwa hiyo nikawa nikishare, watu wanapata msaada kupitia mimi kushare tu. You understand?
Yeah.
Me voicing their problems kwenye jamii imeweza kumsaidia kukutana na mtu fulani na fulani na akapata msaada kupitia hicho kitu.
Oh yeah.
So it gives me joy kwamba Rosa Ree right now is someone who is respectable. Yani muziki umeniheshimisha mpaka nina uwezo wa to change someone's life in one way or another kwa sababu ya muziki.
I like that. Talking about Satan, moja kati ya ngoma kali sana, love the message, I also love the video kali sana.
Yeah, thank you. Asante.
Na ile video mlivyoifanya nadhani reaction ya kila mtu iliweza kuonekana.
Yeah.
And the idea iko tofauti na watu ambao walikuwa wakimzoea Rosa kwa muda mrefu sana. I think kama kuna transformation kwenye mziki wako somehow, somewhere, especially kwenye Satan imebadilisha vitu vingi sana.
Sana.
Ndo direction ambayo unaichukua 2021.
Yeah, absolutely. Yani sasa hivi nataka nibadilishe direction kiujumla kwenye mziki wangu.
Yeah.
When it comes to my music, my style, the way I flow, growth is everything for me sasa hivi.
Oh yeah.
Yani nataka nikue sana katika namna moja au nyingine. Nikirekodi sasa hivi nikiwa studio, nahisi kama, I feel freedom. And I feel like pale ambapo we mwenyewe you feel liberated au unajisikia kama uko huru na kile kitu ambacho unakiweka kwenye mziki wako, ndio walaji wa ule mziki au watu ambao wanapokea ule mziki watakuwa na uwezo itakuwa na uwezo wa kubadili fikra zao au maisha yao katika namna moja au nyingine, which is why we should be doing music, not just kubang kila siku lakini yani hata nikitoa ngoma ya kubang, nataka ikubadilishe katika namna moja au nyingine.
Yeah. Most definitely. Yeah.
I want to put a seed in you ambayo you will come and remember and feel like, you know what, because of Rosa Ree now I think this, because of Rosa Ree now nimeweza ku change direction ya maisha yangu katika namna hii na imenisaidia hivi.
Yeah.
So that's what I wanna feed my fans. Nataka niwa feed kitu ambacho ni kina uzito.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Some people ni kama vile, especially kwenye game, rappers wanaona we kujiita rap goddess ni kama sio kitu ambacho wao they buy it. Niona kama ni kwa nini unajiita rap goddess? Like kwa nini unajipa cheo, au kama vile wanaona umejipa credit ambayo wanahisi labda watu wengine ndo wangeweza kuwa nayo and stuff like that. So since leo uko hapa, unaweza uka clear there au unaweza ukaelezea like idea ya kujiita rap goddess ilikuja vipi?
Confidence is everything.
I like that.
You have to believe in what you are before making someone else believe in it. Lazima ujiamini katika kitu chako kabla umwaminishe mtu. Siwezi nikaja nikakwambia, "My brother Ommy, nauza hii simu, ila sina uhakika kama inafanya vizuri kazi. Inaweza ikawa ni nzuri lakini sijui." Lakini nikikwambia, "Ommy mzee, hii simu ni noma, kwanza ina GB hizi, alafu ina download movie sekunde hii," we mwenyewe utapata confidence na hicho kitu useme, "Ah, hii kweli, ngoja niinunue."
Mzigo.
Lakini mimi nakujaje kuwaaminisha kama sijiamini? So I have to believe in what I am bringing to you ili we mwenyewe uwe na imani nacho, ili uweze kuenjoy. Hata nikikupa mziki unasema, "Wow, okay, yeah, because huyu ana confidence na hata mimi naiaminia." So to me, another thing ambao watu wanasemaga, "Oh, wewe unajiita goddess, sijui nini, Mungu." No, I'm not saying mimi ni Mungu, lakini mimi ni mtoto wa Mungu, eh?
Oh yeah.
Kwani umewahi kuona mtoto wa paka akiwa mbwa au mtoto wa nyoka akiwa nyoka? Of course, mtoto wa mbuzi hawezi akawa ng'ombe, mtoto wa kuku hawezi akawa kondoo.
Oh yeah.
Mimi ni mtoto wa Mungu, so I'm a goddess.
Oh yeah, barida.
I am godly, yani mimi ninaye Mungu ndani yangu. Kwa hiyo kwa sababu ninaye na ameshasema kwamba amenitengeneza mimi katika image na likeness yake, basi mimi ni goddess.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, man, straight up.
Kizazi sana. And that doesn't bother you when people wakiwa wanakuambia like, kwa nini unajiita goddess?
Let me tell you one thing. If you're bothered by the words of people all the time, kwamba unaji question au unakuwa unakosa imani ndani yako mwenyewe kwa sababu ya kitu ambacho watu wamesema, I think wengi wetu tungekuwa tushakufa zamani, kwa sababu yani you will not dream, hautakuwa na ndoto, na hata ukiwa una ndoto utashindwa kabisa kuzifanikisha kwa sababu mtu fulani amesema hivi, una change direction.
Oh yeah.
Mtu mwingine amesema hivi, una change direction. Imagine wewe unataka kwenda Kariakoo, unatoka zako Mbezi unaenda Kariakoo. Ukifika tu pale roundabout ya Kawe pale, unamuuliza mtu direction, hivi Kariakoo wapi? Anakwambia rudi hivi, nenda kama unaenda Kawe, zunguka roundabout, nenda Kawe, afu pita Mwenge, nenda huko. Haya, ukifika pale ITV unamuuliza mwingine, anakwambia pita njia ya chini. Kila mtu ana wazo lake. So if you do that, utachelewa au hutofika kwenye destination yako.
Oh yeah.
Lakini if you believe in something that you are bringing, hauja disrespect mtu, haujamtukana mtu yoyote, haujamkosea mtu heshima, na wale ambao wanakuletea ideas au vitu ambavyo au opinions ambazo ni nzuri, unazitumia na zinakujenga. That's it. That's all you need in life.
I like that.
If you listen to too many people, wapishi wengi wataharibu mchuzi.
Watakuhamisha. Oh yeah.
Yeah, kuwa mpishi wako mwenyewe. Mtu akikwambia oregano is nice on soup, you're like, "Okay, I'll try it, But ukienda ukijaribu ukiona haifanyi kazi, don't try it again.
Oh yeah. Temana nayo.
You feel me? So that's what I think.
I feel you. Awilo Longomba alipokuja hapa Bongo alitaja wasanii ambao anawafahamu na maybe angeweza kuingia nao studio kufanya nao collab. Mmoja wa wasanii hao ulikuwa ni wewe.
Yeah.
First of all, I wanna know reaction yako ilikuwaje kuona legend kama Awilo Longomba kukumention, na since then nikadhani nikaona pia kuna picha mlipiga naye na sijui mlikutana wapi and maybe kama hiyo collab tayari ishakamilika.
Right. Yeah. First of all, Uncle John atani mind sana nikisema haya mambo kabla hayajaiva.
Ndo inabidi tuongee kwenye Swahili Radio by Audiomack.
Ila yeah, for the first thing ni kwamba Awilo Longomba is a king, he's a legend kwenye mziki.
Yeah.
Na tulikuwa tunamsikiliza tangia yani tunapiga zetu Nike, wazazi wetu kabla sisi hatujawepo walikuwa wanamsikiliza. Kwa hiyo it's a big deal pale ambapo anakurecognize na ana recognize kitu ambacho unakifanya.
Yeah. It is. Yeah.
Ni moja kati ya watu ambao even since before aje hapa alikuwa anani support sana na kuniambia you're doing good.
Oh yeah.
Ananitumia hata message ananiambia Rosa, noma sana, you understand?
Oh yeah.
So for me that means a lot. Of course hata kipindi ambacho tulimeet for the first time tulikutana Nigeria, na mimi nikaenda kujiintroduce.
Oh yeah.
I introduced myself. I was like, so much respect. Of course, I'm a big fan. I really respect your game. He's like, yeah, akani receive vizuri nini. So from there ndo tukawa anani congratulate when I do something nice nini, na I think that's why he also mentioned me kwa sababu tulikuwa na communication from there.
Yeah.
So for me it means a lot kwa sababu having a legend, recognize you na kitu ambacho nakifanya is something big. Hata nilivyo on the same ziara ya Nigeria kipindi hicho nilivyokutana naye, nilikutana pia na a lot of people akiwemo pia Two-Face Idibia.
Yeah. 2Baba.
Yes, when I went to say hi, akaniambia, I know you. Why are you introducing yourself hivi? And I was like, bro, kwa hiyo tunafanya pale Bongo tunafanya vitu vyetu tunahisi kama kumbe kweli vinaenda, you understand?
Vitu havitokei. Yeah.
If people who yeah, sana.
Na 2Baba ni the legend by the way. Yeah.
So for me, yani that meant a lot. It meant kwamba kitu ambacho always huwa na dream kwamba mziki wa Bongo, especially hip hop, ufike mbali kidunia, duniani, tuwe na respect, tuwe na heshima ambayo tuna deserve. It meant a lot to me.
Yeah, so pale na 2Baba mlipiga labda stories zozote, contact mlipeana, mkawa mnapiga story kama Awilo and stuff?
Of course. Yes, of course. Tulipiga story sana.
Oh yeah.
Yeah.
So Awilo tayari collab done deal.
Dot, dot, dot.
Dot dot dot. And the video imeshakamilika as well.
Nitawaambia very soon. Nitawaambia very soon.
So humo ndani una rap au inakuwaje? Manake chukua Awilo Longomba then Goddess Rosa Ree, aina ya hizi ngoma mbili ni watu ambao wako vurugu ni nyingi, right?
Vurugu nyingi. Vurugu ni nyingi.
Umetransform sana humo ndani.
Vurugu ni nyingi.
Au itakuwa ni Lingala meet hip hop, Lingala meet rap.
Yaani vurugu ni nyingi. Vurugu ni nyingi.
Hatari sana. Humo ndani for the first time watu wataona Rosa akiwa anacheza maeno.
Hatari.
Bovu sana hiyo. You already know.
Kizazi sana.
Kizazi sana, right?
Noma.
By the way, congratulations. Nimependa the story ambayo ulikutana na 2Baba and then again mkapiga naye story na akakutambua. Just to kurecognize, hiyo inaongea kitu kikubwa sana.
Sana.
Na mziki unaenda mbali sana. Platforms kama Audiomack zinawafanya wasanii wanaweza kupeleka mziki wao online na watu wakawasikia, na wengine sio necessary hata mkakutana, lakini Audiomack inakutanisha artists na fans zake all over the world.
Yeah. Yes.
Vitu kama digital platforms, especially issue kama za Audiomack and stuff like that, unazitumia vipi wewe kuweza kutengeneza first of all nafasi kama hizo za kupeleka mziki wako watu waweze kustream labda na kudownload, and then again katika revenue?
Right. Of course unajua zamani kulikuwa hivi vitu hamna. Na mimi I feel like imeturahisishia sana katika kiasi kikubwa kuweza kusambaza miziki yetu, lakini pia kuweza kuwafikia watu mbali zaidi.
Yeah.
Nilikuwa napiga story na my brother AY kuna kipindi, akawa ananiambia, mdogo wangu, sisi time yetu tulikuwa tuna burn CD, unaweka nyimbo zako, unaenda Ubungo, Unatuma kupitia basi ili DJ wa mkoa aweze kuipokea ili aplay nyimbo zako mkoani.
Kwa basi, yeah. Damn.
Lakini sasa hivi DJ anakupigia simu, "Rosa, ni aje? Email hiyo hapo, tuma 3 piece." You understand? So in the same way, digital platforms zimeweza kutukutanisha na fans ambao wako all over kama ulivyosema. Mtu ambaye yuko France anaweza kusikiliza mziki wa Rosa Ree ambaye yuko Tanzania. Mtu ambaye yupo Holland, mtu ambaye yupo countries ambazo hujawahi hata kuzisikia. Mimi nimetafutwa na watu wa Slovakia.
Eh bana.
Unajua nchi inaitwa Slovakia.
Kwenda kufanya show some?
No, kufanya collaboration. Nilifanya na DJ anaitwa DJ Peter Pan na tukafanya na Ice Prince zamani.
Ice Prince Zamani. Yeah.
Yes, so the same song. So like, yeah, they checked on me.
They checked on you.
Na wametoka nchi inaitwa Slovakia. Some country I never heard of, you understand?
Yeah.
Lakini wanajua mziki wa Rosa Ree na wanafurahia kusikiliza mziki wa Rosa Ree. Kwa nini? Kwa sababu ya digital platforms. Ni watu ambao wa Slovakia nisingeweza kuwatumia CD yangu kupitia basi, lakini wameweza kupokea, exactly.
It could take forever.
Lakini wameweza kupokea mziki wa Rosa Ree kwa sababu ya digital platforms.
Yeah.
Kwa hiyo ni platform ambazo tunatakiwa tuziheshimu sana na tusizichezee, tusizichukulie poa.
Kabisa.
Kwa sababu pia mtonyo upo.
Oh yeah?
Yeah, the more you release your music, the more you get your money.
Yeah.
Lakini pia the more you sambaza mziki wako, the more you get, the bigger you get paid kupitia digital platforms. So mimi naheshimu sana digital platforms, zimefanya mabadiliko makubwa, ila pia tusizipe tu vitu ambavyo ni pumba. Tuweke vitu ambavyo the right content in the digital platforms ili ziweze kutufikisha mbali, lakini tukapata heshima zaidi, kwa sababu unaweza ukafika mbali kwa kitu ambacho hakikupi heshima, which is ina let down mpaka the whole nation, taifa zima unakuwa ume let down.
The right content. Oh yeah.
So let's give it the right content.
I like that. Ya kizazi sana. Currently upo kwenye rotation na uko kwenye chart mbalimbali ya ngoma zako mbili ya Satan, lakini pia lately since umetoa the video ya birthday imekuwa ikifanya poa sana on radios, TVs and digitals as well.
Yeah. Thank you.
Na the idea ya birthday, the video, is like mna have fun and stuff like that.
It was my birthday party.
Yeah, oh yeah?
Yeah.
So ilikuwa ni on your birthday ndo mkawa mmesha set the cameras on and everything.
Right. Exactly. Okay. It's Your Birthday ni ngoma ambayo niliitoa on my birthday.
Oh yeah.
Na because of that nikasema okay, sitawaacha watu wangu bila kuwapa video.
Yeah.
But I want them to feel how I felt. Yani mimi emotions zangu nataka niziweke kwenye mziki wangu exactly the way they are.
Ndo they drive you.
So mimi nika throw a birthday party na nikasema kwamba nikamuita Traveler. Nikamwambia, "Listen Traveler, let's go, yeah, Kwetu Studios.
Kwetu Studios.
Let's go, let's do this party." Tukaenda tukafanya pale News Cafe, Colosseum. And we went at it, we were having real fun. Hakuna kitu ambayo ilikuwa imesetiwa au tumeambiwa fanyeni hivi. No, we did it the way it was. Na tukaweza kuwapa watu how we felt.
Oh yeah. Na kulikuwa na challenge yoyote when shooting the video? Labda kuna kitu chochote kilitokea kile, any moment ambazo you can recall real quick?
I'm not, there was no, there wasn't anything about
Really? Lazima kuna mtu mmoja atakuwa alichomoa waya pale.
Of course, watu walikuwa lit, watu walikuwa lit kinoma.
Sio kwa mizuka ile. Oh yeah.
Now I remember kupanda juu ya meza. I remember feeding everyone cake. I remember the gifts. So for me, yani ilikuwa I was very happy.
Oh yeah.
Kiukweli nimecelebrate birthday yangu the whole of hiyo audio yenyewe hatukuitoa on audio tulitoa on the day of the birthday, but video tuliifanya after the birthday, like 2 days after.
Oh yeah.
So for me, yani April nilikuwa na celebrate birthday yangu the whole month.
Damn.
So yeah, for when it comes to that project, nilitaka watu wa feel the way I was feeling, kwa sababu ikiwa ni birthday yako, you need to enjoy yourself.
Kizazi. Yeah.
You need to forget, jisahau tu kidogo shida zako, changamoto, sijui unadaiwa, sijui umeachwa.
Feel good.
Sahau, feel good for a moment. Be grateful that you're here, that Mungu amekupa nafasi ya kuishi.
Yeah. Kwa nini uliamua ku celebrate the whole month?
Yeah. Because I felt like kuna vitu vingi ambavyo natakiwa niwe grateful about. So I felt kama siwezi nikawa grateful kwa siku moja.
Oh yeah.
Nitakuwa yani sijawa grateful for everything. Of which bado after the month I was still celebrating and I was still being grateful and I'm still grateful today kwa sababu God has done a lot kwenye maisha yangu. Mungu amefanya mambo mengi ambao siwezi nikamshukuru kwa siku moja.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Nadhani huwa unapitia comment nyingi ambazo zinakuja kwenye page yako ya Instagram na mashabiki huwa wanatoa views zao the way ambavyo wanamuona msanii, lakini kuna wengine wanakuja kucomment kwa sababu kuna feelings au kuna vitu ambavyo wao wanaviona. Na ukiangalia comments nyingi sana, most of the times watu wanakuwa wanazungumzia style yako ya kurap, which is zile lyrics, na umeshatueleza hapa mara nyingi huwa zinatokana na emotions zako, lakini wengine pia wanakuja kucomment juu ya the way unavyoonekana, the way unavyodress, the way unavyoweka pose zako and stuff like that. Na sometimes picha zako zinaonekana zimekaa too sexy, I can say something like that.
Yeah.
Na wengine mpaka wanakuja pale wanaongea vitu vya kichizi kabisa. Those comment huwa ukiziona, huwa una respond nazo vipi?
Yeah.
Na labda kama kuna zingine unaweza ukawa respond pale, lakini we mwenyewe unajiambia like, is this something kweli mtu anaweza kaja akaongea? Sababu kuna wengine pale wanakuja wanaangusha vitu vizito sana.
Mi comment ambazo huwa nazishangaa sana ni kwamba Rosa unajikuta mgumu, Rosa sijui nini, nimevaa bikini kweli. Mtu anakuja anasema mimi najikuta mgumu kweli, kwamba mimi najikuta dume. Kwa makeup zipi nazozipaka jamani, makeup kibao hivi, afu mtu anakuja anakuambia kwamba wewe unataka kuwa dume. How is there any dume ambaye kweli anapaka makeup kiasi hiki Rosa Ree anavyopaka au anaweka mikucha hii? You understand? So for me zingine zinanichekeshaga.
Yeah. Oh yeah.
But to be honest, when it's nice, comments zikiwa ni nzuri nafurahi kwa sababu ina maana kwamba umemfurahisha mtu mpaka amekukomentia kitu kizuri. Kuna watu mpaka wanakuambia kwamba Mungu akubariki, akutangulie kwenye maisha yako na career yako, which is nice. Watu wengine, of course, not everyone will love you. Watu wengine watakuchukia, watahate, but that's on them.
Yeah.
Unajua kitu kimoja ni kwamba ukimhate mtu alafu that person is not personal kwako, ni kama yani wewe mwenyewe unakunywa sumu alafu unataka mimi nife. Utakufa wewe at the end of the day, you understand? So for me it's not a burden ambayo nitaicarry. Mtu akisema kitu kibaya sitabeba huo mzigo, ameubeba mwenyewe.
Why kuchukui?
Yani ever. There was a time mwanzoni nilikuwa naumia, nasema why, lakini not why kwamba nani nitajisikia vibaya kwa sababu ya nani ya hicho kitu, lakini why nimejisikia vibaya, why do people have hate? Kwa nini watu wasipendane tu? Is it so hard kupendana?
Yeah.
Unajua hate inachukua more energy than love.
Yeah.
Love is easy kwa sababu love is God, lakini hate drains you.
Yeah. Takes too much energy.
Yeah, it takes a lot of energy. Hate ina drain, yani unakuwa umedrainiwa, mpaka unachoka kwa kumchukia mtu. Unafanya juhudi kubwa za nguvu ambazo ungezifanya kwa ajili ya kukujenga, ungefika mbali.
Maendeleo yako.
You understand?
Yeah.
So ilikuwa inaniumiza, nasema why? So siku hizi nimeacha kujiuliza why.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu kila mtu na maisha yake.
Maisha yake. Siku hizi unabutua tu. Wengine pia wanaona picha zako zinakuwa sexy sana. It's like kama vile unataka kuprove a point kwamba yo, mnyinyi mnaniona mimi mgumu, lakini pia mimi sio mgumu vile vile.
Yani for me honestly hakuna kitu ambacho nafanyaga kuweza kuprove point kwa watu, kwa sababu yani you will never hautawahi kuprove watu, yani eti mimi nafanya ili ni waprove. No, just do you. Ukifanya kwa ajili ya watu you'll be unhappy.
Na you'll be drained. Fanya kitu kwa sababu kinakufanya wewe uwe happy. Zingine zikiwa tu sexy is because of mazingira, you understand? Au cause of ile the mood or the day au kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
So for me, yeah, sometimes nakuaga niko sexy, yeah, because I'm a woman.
Oh yeah.
I am a sexual being. I am an epitome of beauty. You understand? Kwa hiyo kwa nini ni wanyime hicho kitu?
Oh yeah.
I love it. Napenda namna ambavyo nimeumbika, namna ambavyo nilivyo. Beautiful, so I appreciate myself. You understand? Na in one way or another, watu wanaweza wakasema, "Ah, unajua wewe unafanya hip hop nini." Pia sipendi kuwa kama najaribu kuwa mwanaume. Yani because I'm not. Mimi napenda sana the fact that mimi ni mwanamke.
Oh yeah.
Na I need for people to know that.
Oh yeah.
Yeah.
Seems like pia kifua chako unakipenda sana.
Sasa kama kinaonekana kinaonekana. Siwezi nikasema kama guys nitajifunika mablanketi da yenye joto. So I cannot do that all the time. You understand? So kama kipo kipo, alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Yeah.
Yeah.
There was a time I think ulikuwa una kipini kwenye kitovu.
Kipo.
Oh yeah.
It's still there. It's still there a lot.
Oh yeah.
Yeah.
Na sasa hivi hapa naona pia kuna kipini kwenye kipua.
Yeah.
Na I think there was a post kama Insta story hivi ya muda mrefu kidogo ukasema una plan pia ya kuja kutoboa tena. I don't know kama ni kwenye ulimi or somewhere else.
Nime postpone kutoboa tena. Kujitoboa toboa una mimi I have sensitive skin. Kama hapa nilikuwa na nani, nilikuwa kuna nyama ambayo ili grow kwa sababu ya kutoboa hapa sikio.
Oh, damn.
That's why kuna kidogo kimebaki hapa. The people don't know, lakini yeah, so I had to, it was very big. Ilikuwa kama size ya tende hapa ili overgrow. Kwa hiyo nika have kufanya minor surgery kwa sababu ya hicho and then hii kidogo kikabaki, nikaambiwa nikiendelea kuisumbua ita grow zaidi. So nikaiacha. Kwa hiyo after that experience nikawa muoga, nikasema, ah, kwa sababu my skin is sensitive napata hizo nini, nikasema no, I won't do it again.
Oh yeah. It's something that you love.
Yeah, it's something ambao we are art. Mimi najichukulia kama mimi ni art ya Mungu.
Oh yeah.
Mungu alifanya kama he's a sculptor. Yani alinichonga. You understand? Kwa hiyo mimi na beautify zaidi, naweka paintings ndani ya hiyo huo mchongo wa Mungu.
Oh yeah.
Naifanya iwe na more source.
Kizazi sana. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho nimekipenda kwenye conversation yetu leo ni the way ambavyo unaishi maisha yako, you just wanna be you, just wanna be real, na wala pia hauendeshwi na comment za watu.
Yeah. Yeah. Right.
Lakini talking about hizo hizo comment ambazo pia hazikuendeshi, na hawa pia ni mafans zako, mashabiki zako.
100.
I go through a lot katika page yako na zingine pia wanakutumia.
Yeah.
Na page yako pia pale kwenye comment za mashabiki zako wanaona ni kama umewafichia white kwa muda mrefu sana, hawamjui your boyfriend na hujawahi kumexpose.
Kivipi?
Na ndio labda wengine wanasema Rosa yani anakuwa against sana nini and stuff like that. Ni kweli you are not in a relationship au umeamua tu kuficha white?
I feel like kuna vitu, kila kitu kina wakati wake, you know? Na mimi ni mtu ambaye I really believe in energy. Na naamini sana katika energy.
Yeah.
Energy doesn't lie.
Yeah.
Energy is always real. If you feel like kitu ni this is the time, basi this is the time. If you feel like sasa hivi bado, this is not the time, it's not. So for me, it's not like mimi sina mahusiano ama nini, lakini sijawahi kufika katika point nikasema kwamba huu ndo muda sahihi wa kuweza kushare mahusiano yangu na my fans na my people, my family, watu ambao wananifuatilia, wanapenda muziki wangu. So ikifika time ambao ni sahihi kwa Mungu na mimi nikiona kwamba ni sahihi, nitashare.
Oh yeah.
Yeah.
But uko katika relationship, right?
Yes.
Kizazi sana.
For the first time nime agree.
Na oh yeah. Kwa nini muda wote ulikuwa unaficha white?
I don't know. Kwa sababu I feel like it's not relevant.
Yeah, it's not relevant who, you know, what I'm doing kwenye my personal life. When it comes to my music, I deliver. Naleta kitu ambacho nataka watu waweze kukipokea na kiweze kuwajenga.
Yeah.
So sikuweza kuona relevance ya mahusiano yangu au relationship yangu ambayo ni it's personal.
Yeah, but celebrities mara nyingi huwa wanashare.
Yeah.
Ni celebrity or just tu mtu tu?
No, sio celebrity.
Oh yeah.
No.
Kizazi sana. Sasa hivi pia nimeona kumekuwa na mwitikio sana wa fans kuweza kusupport artists wanapokuwa wanatoa albums, and tuseme vitu kama Audiomack ambavyo vimekuja vinamfanya msanii anaweza ka-upload the whole EP, the whole album, na watu wakaenda wakastream, wakadownload, wakashare and stuff like that. Ni moja kati ya kitu ambacho umefikiria 2021 kuja na EP album or anything of that sort?
Yes, 2020 we were supposed to release album yangu, na kwa sababu ya reasons za pandemic na vitu kama hivyo tukakuwa delayed kidogo, kwa sababu watu wakiwa wanapitia vitu fulani huwezi ukaanza ku bang.
Yeah.
So for us we felt like sio muda sahihi, but this year na release album yangu. Yeah, very soon.
Oh yeah, title of the album?
Goddess.
Goddess. I like that.
Yeah.
So baada ya It's Your Birthday, Satan and stuff like that, plan ni nini currently?
Kuna another song ambayo na release, it's part of the album. Satan pia ipo kwenye album. Satan pia ina mwendelezo.
Oh yeah.
Na mwendelezo wake pia utakuwepo kwenye album. Pia there's another song ambayo inakuja. Na okay, I shared kwenye Instagram yangu, inaitwa I'm Not Sorry. So I'm Not Sorry is dropping in a few days and it's sick. Now, yeah, it's part of the album pia.
Damn, hot. Kizazi sana.
Yeah.
So anything you like to share kwa fans?
Nawapenda kinoma noma. The love that you guys mnanipa ni kitu ambacho sikuwahi ku when growing up I never expected, but I felt like nataka nifanye mziki, but love ambayo naipata ni kubwa zaidi ya nilivyotegemea.
Oh yeah.
Kwa hiyo sometimes I even when I'm performing I cry.
Oh yeah. Damn.
It's crazy because of the energy ambayo I get from my people, the crowd.
Really? The crowd.
So I love you guys, na ni kitu ambacho I mean from the bottom of my heart. Everything that I do nafanya ili niweze ku plant a seed, a Rosa Ree seed into you guys. Na I hope hiyo mbegu ya Rosa Ree ambayo nitaweza kuiotesha kwenu itaweza katika namna moja au nyingine kuwa benefit au kuwaongezea kitu katika maisha yenu.
All right.
So God bless you always.
Guys, hii ni Swahili Radio by Audiomack. Nimepiga story na Rap Goddess Rosa Ree, tumepiga naye story kibao. Signing out, mimi ni the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, king of interviews. Make sure umesha download the app ya Audiomack kwenye iOS, Android, au pia unaweza kaenda kwenye audiomack.com kudiscover, kustream, kudownload na kushare ngoma kali za wasanii unaowapenda wa Africa and all over the world. Until next time, holla.